Wa Sajuki Online TV, uhali gani? Kwa siku ya leo tupo Kibokwa na kilichotuleta hapa ni mafunzo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya wakulima ambao wanajishughulisha na shughuli za umwagiliaji. Nikwambie tu wakulima hawa hapo awali walikuwa wanajishughulisha na kilimo kwa kutegemea mvua, lakini bahati iliyoje, Serikali ya Mapinduzi kupitia Exim Bank wamewafadhili wakulima hawa kwa kuwatengenezea miundombinu mizuri ambayo ya kisasa ya umwagiliaji maji. Kama unavyoona hapo nyuma, hali na mandhari ya mabonde ambayo wanajishughulisha wakulima hawa na kilimo chao cha umwagiliaji maji. Kwa sasa shughuli inayoendelea ni mafunzo ya udhibiti na usimamizi wa miradi ya miundombinu ambayo wameandaliwa. Hii ni Sajuki Online TV. Mimi ni Sabra Salum Haris, nikusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika mafunzo haya kwa siku ya leo.
Basi hizo waya zetu tatu, zile fyuzi zetu tatu zote ziko nzima, lakini pindipo moja katika hizi hatua tatu za katikati hapa, hii haikwenda kwenye 400, badala yake ukaona imekuja hapa kwenye 100, kuja kwenye 100, kuja chini kidogo, basi ujue hapo kuna fyuzi moja imekufa, aidha ya kwenye transformer ama ya kwenye kibanda pale nje kwenye katauti, ama sijui zile vipokezi vya viungo vimekufa. Hapo ndo utahitaji kupiga simu ili kutoa taarifa kabla hujafanya kazi yako yoyote. Tuko hapa leo kutoa mafunzo kwa ajili ya uendeshaji na udhibiti wa miundombinu ya umwagiliaji katika sehemu ya visima. Leo tuko katika bonde la umwagiliaji Kibokwa kwa hawa wafanyakazi kwa ajili ya mapampu operator wapya. Tupo kuwapa mafunzo juu ya vipi tunahudumia miundombinu yetu, lakini vipi tutaitunza miundombinu yetu ili iweze kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Leo tupo hapa Kibokwa. Kibokwa ni moja katika skimu sita zilizojengwa kupitia mradi huu, mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar, mradi ambao unatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo. Na kama mnavyoelewa kwamba mradi huu umeendeleza jumla ya hekta 1053. Yaani Kibokwa hapa ni hekta 147, lakini hekta nyingine 314 ziko Cheju, hekta 292 ziko Kilombero, hekta 71 ziko Chaani, hekta 184 ziko Kinyasini na hekta 44 ziko Mlemele. Takriban mradi huu unaendea mwishoni kabisa na tayari kuna baadhi ya skimu tumeshakabidhiwa kwa asilimia 100, ikiwemo Cheju kule tayari imeshakabidhiwa mwaka jana na wakulima tayari wanaendelea na kilimo chao kama kawaida. Kinyasini toka mwaka jana tumekabidhiwa, kuna wakulima takriban 1600 wanaendelea na kilimo chao. Pale Cheju kuna wakulima takriban 2500 wanaendelea kilimo chao, lakini vile vile Mlemele kuna wakulima takriban 475 wanaendelea nao, na hapa Kibokwa leo tupo hapa, kama unavyoona wakulima hapa, mnaona wakulima hawa tayari wameshakabidhiwa maeneo yao, kwa maana kwamba hili bonde nalo tayari lishakabidhiwa serikalini na wakulima washakabidhiwa kodi zao.
Shukuru Mwenyezi Mungu leo kutujalia kupata mafunzo haya ya utekelezaji wa kilimo cha kumwagilia maji, kwa sababu ni kilimo hai kwa kwetu sie. Kwa hiyo tutajitahidia, tutapigania mpaka tuhakikishe lio lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lilokusudia, basi tufanikiwe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kwa sasa tupo katika bonde la Kibokwa ambapo wakulima hawa wanajishughulisha na shughuli zao za kilimo cha umwagiliaji maji kama mafunzo walivyopewa asubuhi kuhusiana na miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji maji. Heko kwao Exim Bank ya Korea kwa kufanikisha hili kupitia Wizara ya Kilimo, Idara ya Umwagiliaji. Niwaambie wamefanya kazi kubwa kuhakikisha miundombinu hii inapatikana katika bonde hili. Kama ulivyowasikia waratibu, vile vile wakulima ambao wamepewa elimu hii kwa siku ya leo, ni jinsi gani wameipokea elimu hii. Sajuki Online TV kwa siku ya leo haina la ziada. Mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Imani yetu umepata kujifunza mengi, tukutakie siku njema, kwa heri.